إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. Naendelea na darasa yetu katika kitabu sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sherehe ya kitabu adabu ya kuiendea sala, na tuko katika kitabu al-Janaiz, bado tunaangalia masuala ya jeneza ya maiti. Na leo tunaangalia katika kauli yake Sheikh aliposema, wala yajuzu takbiluhu, haijuzu kulibusu kabri, haijuzu kulibusu kabri. Pia watakhliquhu, na vile vile haijuzu kulitia mapambo lile kabri, kulitia manukato manake. Watabkhiruhu, pia haijuzu kulitia bukhuri, kulifukiza bukhuri kabri haijuzu. Wala aljulusu alayhi, wala kukaa juu ya kabri ni mambo ambayo hayafai. Wala atakhliyi alayhi, na wala kwenda haja katika sehemu ya kabri, juu ya kabri pale haifai. Wakadhalika bainul qubur, yani kuliwekea upambanuzi kabri upate kulijua kwamba hili kabri la nani fulani. Wala pia vile vile anasema wala istishfaa biturabihi, wala haifai kutaka ponyo kwa kutumia mchanga wa kabri, ukautumia kutaka kupata dawa. Wayahrumu israjuhu, na ni haramu vile vile kuweka taa katika kabri, kwa shataa pale. Watikhadhu almasjidi alayhi, na kufanya msikiti katika eneo la kabri, kuweka msikiti pale au ukataka kwenda kufanya ibada kabrini, jambo ambalo halijuzu. Wayajibu hadmuhu, na ina lazimu kuvunja lile jengo lililojengwa msikitini, kama msikiti au jengo lote livunjwe. Wala yamshi binali, wala mtu asitembee na viatu fil maqbara, katika makaburi. Nayo ni hadithi, na katika hadithi ambayo qala Imam Ahmad, amesema Imam Ahmad, wa isnaduhu jayyid, na isnadi yake ni jayyid, yake ni nzuri. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, anasema hadhihi aljumla jumla, haya mambo haya min al-umuri al-manhiyu anha, ni katika mambo ambayo yaliyokatazwa, mambo haya yasifanyike. Fi baadhiha ghuluwun wa ifrat, baadhi yake yana ghuluwu na ifrat, yani kupindukia mipaka na kuchupa mipaka. Wadhalika min wasaili allati, nayo ni katika njia ambayo tuadi, inapelekea ila shirki, kufanya shirki mtu akifanya hivyo, mwisho wake anaingia katika ushirikina tu. Wa hiya takbiruha, nayo kulibusu kabri ni njia moja kupeleka katika shirki. Kwa nini ulibusu kabri? Wa takhlikuha, na vile vile kulitia manukato katika kaburi pale na mapambo, ai wad'u alkhuluq alaiha, yani kuweka mapambo pale katika ile kabri. Wa huwa tayyib, nayo ni kutia manukato, maana yake yale vitu vizuri vizuri, maana yake sio kwa manukato, alaiha, juu ya kabri, vitu vya kuifanya lipambe likaionekana nzuri ile kabri, haijuzu. Watabkhiru, wanasema wajifaun, na kufajifau, maana kukaa, wa huwa alquudu alaiha, kukaa juu ya ile kabri vile vile haifai, maana unalifanya unalidharau ile kabri mpaka wakalikalia juu pale. Watakhli alaiha, na vile vile kwenda haja juu ya hilo kabri. Wakadhalika baina alqubur, na vile vile kuweka baina alqubur, kubainisha, maana kuweka alama, kitu cha kujulisha kwamba hili ni kabri la fulani na hili la fulani, haijuzu hivyo. Pia anasema walmashi bin na'li bainahum bainaha, na kutembea na viatu kati ya makaburi haifai ndani ya makaburi. Wayadullu tahrimu aljulus alaiha, na inajulisha kinachojulisha uharamu wa kukaa juu ya makaburi. Hadith Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadithi Abu Huraira Allah muhiradhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, la an yajlisa ahadukum, Kukaa mmoja wenu ala jamratin, juu ya kaa la moto, fatahrika thiyabahu, ikaunguza nguo zake, fatakhlisa ila jildi, basi mpaka moto ukapenya mpaka katika ngozi yake. Khairun lahu, ni bora kwake mtu huyu, min an yajlisa ala alqabri, kuliko kukaa juu ya kabri. Kwa kaburi ni jambo baya, ni kubwa sana kuliko hata wewe kukaa katika moto ukaunguzia nguo na moto ukaingia katika mwili wako kukunguza, basi hili ni bora na afdal kuliko kukaa juu ya kabri, ungekuwa unajua ubaya wake. Hadithi hiyo rawahu Muslim, amesimulia Muslim katika rakamu 2248. Wa hadithi Abi Marthad, na hadithi Abi Marthad al-Ghanawi radiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, la an yajlisa ahadukum, la an yajlisa ahadukum, kukaa mmoja wenu, ala jamrati fatahrika thiyabahu, juu ya hapana. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tajlisu ala alqubur, musikae juu ya makaburi, wala tusallu ilaiha, wala msisali kuelekea hayo makaburi. Hadithi rawahu Muslim, amesimulia Muslim katika rakamu 2250. Wa aswa'u min aljulusi ala alquburi at-takhli alaiha, na kibaya zaidi kilichokuwa kibaya kuliko kukaa juu ya kabri ni kwenda haja juu ya ile kabri. Wa hadithu nahyu anil mashi, na hadithi ya kutembea, hadithi ambayo inajulisha makatazo juu ya kutembea binali na viatu fil makbara, makaburini. Jaa, imekuja hadithi hiyo an Bashir ibn Ma'bad, kutoka Bashir ibn Ma'bad, wa fihi, na ndani ya hadithi hiyo anasema wa hanat min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nadharatun, basi mara tu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mwenye kuangalia, fa idha rajulu yamshi fil qubur, basi mara kuna mtu anatembea juu ya kabri, alaihi na'lani, juu yake kuna viatu viwili, kavaa viatu manake. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya sahiba albataitataini waihak, akamwambia ewe mwenye viatu viwili hivi una nini wewe, ole wako. Alqi batayataika, tupa hivyo viatu vyako ulivyovivaa. Hadithi rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika rakamu 3230 bi isnadin hasan, kwa isnadi ambayo ni hasan. Kwa hiyo swala la kutembea katika makaburi na viatu ni jambo ambalo halifai, kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu anatembea navyo akamwamrisha vitupe, vivue viatu vyake vitupe. Na yule mtu aliyekumuona Mtume kamkemea vile, alivivua akavitupa vile viatu. Alivitupa kweli. Kwa hiyo ni ubaya wa mambo ambayo yamekataza katika makaburi, kwanza kulibusu kaburi, halafu kulitia manukato, yani kulipamba, kulitia bukhuri na kukaa juu yake na kwenda haja juu yake, vile vile kuweka ubayin al-qubur, kuweka vitu vya kupambanua kaburi likajulikana ile kaburi na ile kaburi nyingine yakawa tofauti, mambo ambayo hayajuzu. Wala istishfai alai biturabatihi, wala kutaka ponyo kutumia mchanga wa kabri ni mambo ambayo ni hayajuzu. Wa yuhramu israjuhu, na vile ni haramu kuwasha taa pale. Watikhadhu almasjid, na kufanya msikiti alaihi juu yake. Wajibu hadmuhu, na ina lazim kuvunja misikiti karibu na makaburi. Haya ndio masuala ambayo tumeyasoma insha Allah taala, na kukataza kwenda na viatu katika makaburi kwa hadithi ya Imam alisimulia Imam Ahmad. Ina wajibu tujiepushe na masuala haya yote, kwa sababu ni mambo ambayo yamekatazwa, na kwa vyovyote bado yamekataza, yana uharamu na yana madhambi na kubwa ndani yake yanapatikana kama endapo utaendelea kuyafanya masuala haya. Wajibu mtu ukifahamu basi kuachana na tabia hizi, usije ukafanya kama ulikuwa unafanya hapo zamani. Hadha insha Allah tutakuja kuendelea tukijaliwa na Allah, lakini sijajua lini, kwa sababu natarajia kutokuwepo kuanzia kesho insha Allah taala. Kwa siku mbili tatu hivi mpaka nitaporejea tena insha Allah, tutaendelea na darsa yetu kama kawaida biidhnillahi tabaraka taala, Allah akitupa uhai na uzima. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Afwan minkum, ila liqa insha Allah taala.
سوف نلتقي بإذن الله تبارك وتعالى أيام آخر إذا رجعت من سفر، نلتقي إن شاء الله تعالى ونستمر في دروسنا كما كان الأول. هذا والعفو منكم، حياكم الله. ندعو الله أن يطيب أوقاتكم وأيامكم بكل خير والسرور بإذن الله تبارك وتعالى. هذا وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Hata kusoma ni sunna ya kutembelea makaburi, kuzuru makaburi, kwa kauli yake Mtume SAW sallam alivyosema, alivyoelezea. Inshallah tutakuja kusoma katika darsa ifuatayo. Hadha sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil.